Hujambo na karibu katika Ruba za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema Saudi Arabia na Iran ni miongoni mwa nchi sita zilizochaguliwa kujiunga na BRICS kama wanachama wapya mwaka ujao. Katika mkupuo huo huo, Argentina, Misri, Ethiopia na Umoja wa Falme za Kiarabu zitaungana na Riyadh na Tehran kuwa wanachama kamili wa BRICS mnamo Januari mwaka 2024. Kupanuka kwa umoja BRICS, wadadisi wanaeleza ni sehemu ya mkakati wa muungano huo kujenga utawala wa kimataifa unaohusisha pande nyingi. Kwingineko ni kuwa mamlaka ya Urusi imethibitisha kwamba ndege ya kibinafsi iliyokuwa na mwanzilishi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin imeanguka kati ya Moscow na St Petersburg hiyo Jumatano na kuua watu wote waliomo ndani. Wizara ya dharura ya Urusi ilithibitisha kwamba ndege hiyo ilianguka chini katika mkoa wa Tver na kwamba wafanyakazi wote watatu na abiria saba waliokuwemo ndani waliuawa. Wizara hiyo imesema kwamba ndege hiyo aina ya Embraer ilikuwa ikisafiri kutoka Moscow kwenda St Petersburg wakati wa tukio hilo. Hata hivyo, shirika la usafiri wa anga la shirikisho la Urusi lilisema kuwa Prigozhin alikuwa kwenye ndege hiyo pamoja na makamanda kadhaa wa ngazi za juu wa kundi la Wagner. Hata hivyo, licha ya mamlaka hiyo ya anga ya Urusi kuorodhesha jina la Prigozhin kati ya waliokuwemo ndani ya ndege iliyoanguka, haikutamka wazi kwamba kamanda huyo wa Wagner amekufa. Kufikia hiyo Jumatano, maafisa wa Urusi walisema kwamba waliopoa miili minane iliyoungua vibaya. Baadhi ya duru za Urusi zinaashiria kuwa nambari ya mkia wa ndege RA-02795 ambayo inaaminika kuwa ya Prigozhin. Hata na hivyo, kulingana na tovuti ya ufuatiliaji wa ndege ya Flight Radar 24, ndege ya pili ambayo inadhaniwa alipanda Prigozhin yenye namba RA02878 iliondoka Moscow muda mfupi baada ya ndege ya kwanza kupaa, lakini ilitua baada ya habari za ajali ya ndege ya kwanza kutokea. Prigozhin alikuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa katika tasnia ya upishi na msiri wa zamani wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Alianzisha kundi la Wagner, kampuni ya kijeshi ya kibinafsi mnamo mwaka 2014. Ingawa kundi hilo la Wagner lilianzishwa mnamo mwaka 2014, lilishiriki katika uhasama katika eneo la zamani la Ukraine, mkoa wa Donbas. Prigozhin alikataa kuthibitisha jukumu lake katika kampuni hadi mwaka jana. Wanajeshi wa Wagner wamefanya kazi katika nchi nyingi za Kiafrika na Syria, ambapo waliripotiwa kukabiliana na vikosi vya Marekani mnamo mwaka 2018. Mnamo mwezi Juni, Prigozhin alidai kwamba vikosi vya Urusi vilishambulia kambi ya wapiganaji wake ambapo wanajeshi wa kundi hilo walikuwa wamepumzika na kuweka silaha kufuatia kutekwa kwa mji wa Bakhmut mwezi uliopita. Mwanzilishi wa Wagner akatangaza kwamba angeongoza vikosi vyake kuelekea Moscow ili kuondoa maafisa wa kijeshi wanaodaiwa kuwa mafisadi. Rais Vladimir Putin alisema maasi hayo ni kama kuchoma kisu mgongoni na kuahidi kudhibiti kurejesha utulivu. Walakini chini ya siku moja baada ya uasi huo, suluhu ilifuatiwa baada ya rais wa Belarus Alexander Lukashenko kukubali kumpa hifadhi Prigozhin pamoja na wapiganaji wake nchini Belarus. Na kwingineko ni kuwa rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy amesema msukumo wa nchi za magharibi kuingiza Ukraini katika NATO unaweza kusababisha kuongezeka kwa mzozo kati yake na Urusi. Rais huyo wa zamani wa Ufaransa ameonyesha shaka kwamba pande zinazopingana katika mvutano huo zimetumia zana zote walizonazo kufikia amani. Akizungumza na TV1 siku ya Jumatano, Sarkozy amesisitiza kwamba anaamini Ukraini lazima ibaki isiyo na upande na ijizuie kujiunga na NATO. Hii sio suluhu. Suluhisho ni kujadili ili watu wenye akili timamu wakae meza moja. Tuipe Ukraini dhamana usalama na sisi tuingie kwenye majadiliano ili kuona angalau ikiwa tunaweza kujiondoa zaidi katika kuangamia kwa Ukraine, amesema Sarkozy na kuongeza kuwa ushindi katika mzozo huo unaweza kupatikana ama kwa kumwangamiza adui au kutafuta maelewano. Kulingana na rais huyo wa zamani Ufaransa ambaye alitoa wito kwa nchi za magharibi kuacha kuzungumza kuhusu kununua ndege, risasi na vifaru, ameongeza kuwa jumuiya ya kimataifa lazima itafute suluhisho ambalo litahifadhi maslahi ya Ukraine, akibainisha kuwa Urusi haitakwenda popote bila Rais Vladimir Putin. Wiki iliyopita Sarkozy alisema kuwa licha ya mvutano uliopo, Urusi daima itakuwa jirani ya Ulaya, akipendekeza kwamba Ukraine lazima ibaki kama daraja kati ya nchi hizo mbili. Pia alisema kwamba maelewano yoyote na Moscow yatahusisha kutambua Crimea kama sehemu ya Urusi. Peninsula hiyo ilipiga kura ya maoni ya kuwa sehemu ya Urusi mnamo mwaka 2014 kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na mataifa magharibi mjini Kiev. Hata hivyo, Moscow mara kwa mara imesema iko tayari kufanya mazungumzo na Kiev, lakini hiyo mwaka jana rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitia saini amri ya kupiga marufuku mazungumzo yoyote ya uongozi kati ya Ukraine na Urusi. Mwisho wa rubaa za kimataifa. Jina langu ni Awadh Rashid.